Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa Islam na wale ambao bado hawajabahatika Kuislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi aliyetuumba sisi na wale wa kabla yetu kwa makusudio mazima ya kuweza kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mada ya leo ni nyeti kwa sababu kifo cha Bwana Yesu kama wanavyotangaza Wakristo ndio imani yao. Kwa hiyo leo wakitambua kwamba si kweli kwamba Yesu hakufa msalabani kwa ajili ya dhambi zao, maana yake kuanzia leo Wakristo wengi wataingia katika Uislamu. Lakini cha msingi ni kwamba leo ni maana nimesimama na peni, nataka niende kipengele baada ya kipengele. Kwanza wajue kwamba Yesu hakufa msalabani. Na sisi Waislamu kusema kwamba Yesu hakufa msalabani si maneno yetu, kwa sababu hata vitabu vyao vinapingana. Na leo nataka kuonyesha itilafu zilizomo ndani ya Biblia, kila mmoja atambue. Kwanza mimi namuuliza Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani katika sura ya 4,
Allah anasemaje? Hizo hila ni kweli sio kweli?
3:54 Qur'an.
Na
Inasema bwana billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Na
Anasema Mwenyezi Mungu katika kitabu kisichokuwa na shaka sura ya 3 aya ya 54 katika kitabu cha Qur'an.
Na
Mayahudi walifanya hila.
Unaona Qur'an inathibitisha kama ni kweli. Na Mayahudi walifanya hila. Kwa hiyo wazee hawakuwa ndegereko, hawakuwa Wazalamu, walikuwa ni Mayahudi.
Na Mwenyezi Mungu Akazipindua hila zao.
akafanyaje? Mungu akazipindua hila. Kwa hiyo walifanya hila kweli mtaani, lakini Mungu akapindua hila zao. Kwa hiyo Qur'an imesema kweli, na walau haingekuwepo aya hii, basi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana Qur'an angeonekana muongo. Kwa hiyo Biblia inakubali kwamba wazee walipanga mtaani tu hila zao, lakini Mwenyezi Mungu akapindua hila zao. Ndio maana aya hii inasema wamakaru wa makara Allahu wallahu khairu makirin. Unaona vitu hivyo viko wazi kabisa. Kwa hiyo Wakristo hawajui. Yaani leo mfano leo, yaani daktari mkuu wa hospitali pale Dodoma, mgonjwa kaenda pale au wagonjwa wameenda, kwa hiyo badala ya yule daktari kuwatibia wagonjwa labda na malaria, inachukuliwa sindano, anachomwa daktari ili wagonjwa wapone. Inawezekana? Kwa hiyo hawa wanafanya madhambi, eti Yesu ndio afe abebe madhambi yao. Haiwezekani, mtoto wa mtu mnamsikizia. Kwa hiyo baada ya kuona hayo, tunaona mafundisho kwa mujibu wa vitabu yanakataa. Sasa angalia mashaka yaliyomo ndani ya Biblia. Naomba tuanze na kitabu cha Mathayo sura ile ya 27 anzia aya ya 45.
Aya 27 45 Matthew au Mathayo mtakatifu inasema, basi tangu saa 6, palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
na tangu saa 6
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani.
ndio Eloi, Maana
Yaani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona
Mungu wangu, Mungu wangu, umeniacha? Sasa angalia mfano, geuza upande wa pili. Hawa wanaamini Yesu Mungu. Angekuwa Mungu kweli hapa asingesema Mungu wangu, angesema Mungu mwenzangu, Mungu mwenzangu, mbona tunaachana? Asingesema Mungu wangu, mbona unaniacha? Angesema tunaachana, kwa sababu naye Mungu, maana yake kwanza ule Mungu nao unakufa hapa. Kama angekuwa Mungu kweli angesema Mungu mwenzangu, asingesema Mungu wangu. Sasa kwa mujibu wa andiko hilo linaonyesha Yesu kaachwa na Mungu. Tunaiuliza Biblia, angalia mashaka hayo 8:29 Yohana.
Yohana 8:20
na 9. Sasa wewe tutachagua hizo aya. Kama Mungu kweli amemwacha Yesu ama Mungu hakumwacha Yesu, namuuliza Yesu mwenyewe ndio aseme.
8:29 Yohana inasema,
Inasema
naye aliyenipeleka yu pamoja nami.
Yesu anasema naye aliyenipeleka, maana Yesu katumwa na Mungu.
Hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo.
Hakuniacha peke yangu, Ndio maana Waislamu tunakubaliana na Yesu kwamba Mungu hajamuacha kwa sababu siku zote Bwana Yesu anafanya mambo ambayo yanampendeza Mungu. Lakini hao wanakataa, wanasema hapana, Yesu Mungu alimuacha kwa sababu alikuwa hafanyi yanayompendeza Mungu. Kwa nini? Kwa sababu swali linakuja hivi, kweli msalaba ama kifo cha Bwana Yesu ni kwa ajili ya ukombozi wa watu, na hawa tuliokuwa nao ni Wasabato hapa, ni miongoni mwa Wakristo. Sasa sisi tunauliza hivi, je, msalaba ni laana au ni ukombozi? Tunamuuliza Mungu. 21 22 Kumbukumbu la Torati.
21 22 Kumbukumbu la Torati inasema mwalimu.
Inasema
21 22 Kumbukumbu la Torati inasema.
Kumbukumbu la Torati. Inasema
Nilikuwa nataka kusoma 22. Akiwa mtu,
Akiwa mtu, sikiliza sheria iliyopangwa na Torati. Aha.
Akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa,
Ndio. Akiwa mtu ametenda dhambi inayompasa kufa, akauawa,
akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti,
nawe ukamtundika juu ya mti. Ule msalaba ni mti, sio zege lile.
Mzoga wake,
Huo yani aliyekufa pale ni mzoga.
Mzoga wake,
Mzoga wa huyo aliyetundikwa juu ya mti msalaba,
usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, Kwani aliyetundikwa amelaaniwa, amelaaniwa, amelaaniwa na Mungu.
kwa sababu siku hiyo hiyo. Kwani wapi? Wakristo, haleluya! Wanakubali Yesu kalaaniwa na Mungu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndio maana Waislamu tunakataa, kwa sababu ukitangaza Yesu kafa msalabani, unatangaza Yesu kalaaniwa na Mungu, anakwenda motoni. Hivi aliyelaaniwa na Mungu anaenda peponi, motoni? Naona maskini hapa. Sasa je, wewe ambaye unamfuata aliyelaaniwa na Mungu, na wewe utakuwa umefanyaje? Kwa hiyo amelaaniwa, na aliyelaaniwa na Mungu anakwenda wapi? Inna lillahi. Kwa hiyo hao wanatangaza kwamba wamelaaniwa na Mungu, leo ndio wanatangaza. Kwa hiyo wachungaji wote waliofika hapa, waliokuwa hapa mbele, waliokaa kule pembeni, wote mmelaaniwa na Mungu kwa mujibu wa Biblia, sio maneno yangu. Wanaweza kusema hilo agano la kale, tunafuata na agano jipya. Galatia 3:13 inasema, 3:13 Galatia inasema,
Galatia 3:3 Katika kitabu cha Galatia
wanaweza kusema hilo agano la kale si hatuna mpango nalo, tunauliza agano jipya. Huo tena tunamfuata mtume wao Paulo.
3:13 Galatia inasema mwalimu,
Inasema
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Kristo wanakubali kwamba Kristo ametukomboa katika laana ya Taurati, kwa kuwa
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
wanakubali kwamba kwa kuwa Yesu amefanywa laana kwa ajili yao, maana imeandikwa,
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
aliyefanyaje? Ya mti. Kwa hiyo kutangaza kwamba Yesu amekufa msalabani, maana yake unatangaza Yesu amelaaniwa na Mungu, na wenye kumfuata nao watakuwa wamefanyaje? Wamelaaniwa na Mungu. 15:19 Deuterokanoni. Wakorinto wa kwanza 15:19 Deuterokanoni. Deuterokanoni. Biblia Deuterokanoni. Deuterokanoni Kiswahili. Wakorinto wa kwanza 15 anzia 18.
15:18 Wakorinto wa kwanza.
Sikilizeni maandiko haya sasa, sio maneno yangu, ni vitabu vyao. Natosha.
Deuterokanoni tayari nimepata mwalimu.
Na so anzia 18.
15 Nianze 18.
Aha.
15:18 inasema hivi.
Inasema
15:18 inasema namshukuru Mungu.
Aha. 15:18 Wakorinto wa kwanza.
15 18 nilikuwa nasoma 14.
La.
Inasema hivi.
Aha.
Zaidi ya hayo,
Zaidi ya hayo ambayo tumeeleza hapa.
zaidi ya hayo, wale wote waliokufa wakiwa Na Kristo,
Aha. Wale wote waliokufa, hata wako hai, hata wale waliokufa wakiwa wanaamini wameungana na Yesu Kristo, Wamepotea kabisa.
wamepotea kabisa.
Aha.
Kama matumaini yetu katika Kristo
Kama matumaini yenu katika Kristo
yanahusu tu maisha haya ya sasa, basi sisi ni watu wa kusikitikiwa zaidi kuliko wengine wote duniani.
Inna lillahi, masikitiko makubwa kabisa. 15:2 Qur'an.
15:2
Qur'an. Hawa watu wakusikitikiwa hao. Aha.
Baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Na
Katika
Qur'an sura ya 15, sura Hijri.
Sura Hijri Aya ya pili inasema, mara nyingi
Anzia aya ya pili. Inasema, Allah anasema mara nyingi hawa makafiri hawa
wale waliokufuru watatamani huko motoni,
wakiwa motoni sasa watatamani lau wangelikuwa Waislamu.
lau wangelikuwa Waislamu,
Aha.
Waache wale chakula,
Wanakula, unasikia, kunyweni, huu ni mwili wa Bwana Yesu, huu ni damu ya Bwana Yesu iliyomwagika juu msalabani. Ndiyo, kuleni, huu ndio mwili wa Bwana Yesu uliowambwa juu msalabani. Wanaitikia tu ndio. Sasa rudie hiyo aya, rudia aya.
Waache wale chakula,
Allah anasema waache wale chakula, wafurahi,
wafurahi, na liwadanganye tumaini la uongo,
liwadanganye tumaini la uongo,
la kuwa wataghufiriwa.
Kwa kuwa kwamba watasamehewa madhambi kwa kifo cha Bwana Yesu.
Karibuni hivi watajua ya kuwa si kweli tumaini lao hilo.
Yaani ukifa tu tayari, ukiingia kaburini tu unachezea kibaya. Si kweli tumaini la uongo hilo. Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko, vitabu vinakataa Yesu hakufa msalabani, kwa sababu aliyekufa msalabani amelaaniwa na Mungu. Kwa hiyo wanatangaza laana hapa. Hayo ni maandiko ya Biblia. Kwa hiyo baada ya kuona hayo, hebu sasa nionyeshe mashaka mengine. Kwa mfano, naomba nisomee Marko sura ya 15 aya ya 25. Kitabu cha Marko
15:20 inasema Marko, Basi ilikuwa saa 3.
25 inasemaje? Jamani, sikilizeni, yale masaa yenyewe wanatutangazia kwamba Yesu alisulubiwa, tunaambia ilikuwa saa 3. Sasa hivi saa ngapi? Sishavuka saa 3 hapo. Kwa hiyo wanatuambia ilikuwa saa 3. Ni Marko huyo. Ehe.
Basi ilikuwa saa 3.
Ndio.
Nao Wakamsulubisha.
wakafanyaje? Haya, huyu ni Marko. Tumuulize Mathayo. Mathayo sura 27 aya 45. Jamani, kuna Yesu aliyesulubiwa saa 3. Tuambie Yesu wao ni upi?
27:45 Mathayo inasema.
Tunamsachi Yesu mwingine.
Basi tangu saa 6.
Jamani, tangu saa kule saa 3 tunaambiwa tangu saa 6
palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Mpaka saa 9 hiyo ni huko. Ehe.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani,
mpaka saa 9 huko, akisema, Eloi, Eloi, yaani
Mungu wangu, mbona
Mungu wangu, unaniacha? Sasa Yesu gani alisulubiwa saa 3 asubuhi na Yesu gani alisulubiwa saa 9 jioni? Hawa walikuwa mapacha? Mtatuambia Yesu gani mnamfuata nyie? Lakini kama hiyo haitoshi, hebu tuangalie mambo mengine. Kwa mfano, hebu tuangalie Mathayo, Yesu mwenyewe anasemaje? Mathayo sura ya 18, sura ya 12 aya 38. Maneno ya Yesu mwenyewe anasemaje?
12:38 katika kitabu cha Matthew au Mathayo inasema.
Aha.
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
hapo wakamjibu wakisema, Mwalimu, Tunataka kuona ishara itokayo kwako. Aha.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii
Akajibu akawaambia, Aha. hawana Aha. nabii Yona. Kwa nini?
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku 3 mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku 3 mchana na usiku katika moyo
Aha. Ndio hivyo wa nchi. Yesu mwenyewe anatoa mfano wake, watu walipomuuliza mfano wake ukoje, akasema kizazi kibaya na cha zinaa hiki chataka kupewa ishara, lakini hataipewa ishara isipokuwa ishara ya nabii Yona, kama vile Yona alivyokuwa siku Tumbo la samaki, hivyo ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu atakaokaa siku 3 mchana na usiku katika moyo wa nchi. Swali la kuja hivi, inatosha. Fungua Yona 1:17.
1:17 Yona inasema mwalimu.
Tunaangalia mfano wa Bwana Yesu aliyotoa kwamba amejifananisha na Yona. Je, Yona alipokuwa katika tumbo la samaki alikuwa amekufa ama yuko hai?
1:17 Yona inasema, Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ameze Yona.
Inasemaje? Ndio. Aha.
Naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku.
Ndio. Aha. Aha.
Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake.
Akafanya haya. Hivi jamani, mtu aliyekufa anaweza akawa akaomba kweli? Kwa hiyo mfano wa Yesu aliotoa amefananisha na Yona. Maana yake Yona alipokuwa katika tumbo la samaki hajafa, na Yesu naye alipokuwa katika tumbo la ardhi hajafa. Hayo ndio maneno ya Bwana Yesu. Sasa mfano kidogo, hebu naomba msomaji nisomee kitabu cha Mathayo sura ya 4 anzia 1 kwa mfano.
Naam. 4:1 Mathayo inasema mwalimu.
Na
Katika kitabu cha Mathayo 4:1 inasema, kwa wale wanaofuatilia kitabu hiki cha Biblia.
inasema ndio.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Aha. Tunaona Bwana Yesu anapandishwa na Roho nyikani.
ili ajaribiwe na Ibilisi.
Kwa hiyo ni kweli manabii huwa maadui wao ni maibilisi. Huyu Yesu amechukuliwa anapelekwa mlimani kwenda kuonyeshwa milki zote na shetani. Sasa maana yake tunaamini manabii wote wana maadui. Kwa hiyo hata Bwana Yesu maadui aliyokuwa nao, lakini Mungu akapindua hila za maadui wabaya. Sasa hoja yangu ni nini? Ni kwamba Bwana Yesu kama alivyo hakusulubiwa na wala hakufa msalabani, kwa sababu yeye nabii wa Mungu, na nabii wa Mungu hawezi kufa na Mungu akatazama. Na kama ingekuwa kweli, hawa wakija watuletee ushahidi ni wapi Mungu anasema Yesu afe. Mfano 5:19 Yohana. 5:19 Yohana.
5:19 Yohana.
Sikilizeni hiyo hoja ya Bwana Yesu hapo. 5:19 inasema, aha,
5:19 Yohana inasema mwalimu, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe,
hawa wanaamini Bwana Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa andiko anasema mwana hawezi kutenda neno mwenyewe. Aha.
ila lile ambalo amuona Baba analitenda.
Ila lile ambalo anamuona Baba analitenda. Sasa tunakuja hivi, ni wapi Mungu alikufa ili na Yesu naye afe? Kwa sababu kama mwana hawezi kutenda jambo mpaka awe amemuona Mungu analitenda na yeye ndio alitenda. Hoja inakuja hivi, ni wapi Mungu alikufa ili Yesu akajifunza kwa Mungu kwamba Mungu alikufa na yeye akafa? Hii ndio hoja niacha kwanza hapa, kwa sababu nahisi huko mbeleni kuna vitu namwachia Sheikh Mazinge aje amalizie. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hoja iliyopo ni kwamba Yesu hajafa msalabani. Na ingekuwa Yesu amekufa msalabani, Mungu sangesema mbona wapo waliokufa? Mfano mzee Zakaria aliuawa, Yohana Mbatizaji Yahya yule aliuawa, mbona tunakubali? Lakini huu ni mpango tu wa mtaani, wamechukua maneno ya mtaani kuwaaminisha watu waamini, ili watu watoe sadaka, waamini wanatoa wakiamini Bwana Yesu amewafia kwa ajili ya dhambi zao. Lakini ni maneno ya mtaani tu, hakuna uthibitisho, na mpaka tutamaliza huu mji hakuna andiko la uthibitisho, itakuwa ni bado. Kuna mambo mengi nimeacha hapo kwa sababu za msingi. Naona niache kwanza kwa muda kwa sababu umeisha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislam takbir. Waislam takbir. Waislam takbir. Wakristo haleluya. Asanteni sana. Naamini bila shaka utulivu huu unaonyesha ni namna gani elimu inapenya, lakini unaonyesha namna gani amani inazidi kutulia na kuwepo katika maeneo haya. Mbarikiwe sana. Kwa wakati huu sasa, kwa sababu mada ishawasilishwa, nisiwe na maneno mengi. Muda ni rafiki kwako mwenyekiti mwenza, ili uweze kumletea mwalimu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Ehe, sasa watoa mada wametoa mada hapa na wamejieleza vizuri wakijinasibu kwa kutumia maandiko kama walivyoyachunguza, lakini wamekimbilia mahali wanasema kwamba majibu hayatapatikana. Nataka tuhakikishe kwamba hilo sio kweli.
Namleta kwenu mhadhiri tayari kabisa kwa kutoa majibu yanayotoka katika vitabu visivyotiwa mashaka. Karibu mhadhiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka niseme ya kwamba unajua hawa watu wana majivuno tu, mara hawa makafiri. Mwalimu wangu, naomba nipe Qur'ani 6:40.
Qurani
Sasa ninyi wasikilizaji muamue, mimi na huyu nani afadhali? Shanga tu hawa makafiri, makafiri, nani kafiri hapa? Twende haraka haraka.
6:40.
Qur'ani 6:40, nipigie ufafanuzi wake.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende.
Inasema, sema.
Nipigie ufafanuzi wake.
Ufafanuzi wake inasema, haya yanaonyesha kuwa
Haya maneno yanaonyesha ya kwamba
makafiri wa zama hizo
makafiri wa zama zile za mtume walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya kumwamini Mwenyezi Mungu kuliko hawa
walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi
Waislamu wa zama hizi. Hawa wanaomba mizimu na makaburi na majini.
wanaoomba mizimu na makaburi na majini.
Sasa wapi sasa? Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Ningekuwa Mwarabu ningesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa mwalimu wangu akasema haiwezekani mtu kubeba dhambi za mtu mwingine.
Naam.
Nataka nimrekebishe tu ili niingie kufundisha. Nipe Qur'ani 29:13. Nimfundishe kupitia Qur'ani yake, maana hata hiyo Qur'ani haielewi.
29
Qur'ani 29:13. Twende.
29:13 Qur'ani 29:13 inasema,
Twende mwalimu wangu. Huku mwingine akikufungulia Qur'ani 72:13. Twende.
na hakika wataibeba mizigo yao
Na hakika kuna watu wataibeba mizigo yao ya dhambi. Hiyo ni Qur'ani.
na mizigo mingine pamoja
Na mizigo mingine pamoja na mizigo yao.
na mizigo yao ya dhambi na kuwapoteza wenzi wao,
Twende. Twende. Soma vizuri. Mizigo ya kuwapoteza wenzi wao,
na hao wenye kuwapoteza watachukua mizigo yao.
na hao wenye kuwapoteza watachukua mizigo yao ya dhambi. Sasa huyu kaongopea, mtu hawezi kubeba dhambi za mwingine. Qur'ani inasema inawezekana mtu kubeba dhambi za mwingine. Finish.
Amen.
Qur'ani 72:13. Nimrekebishe kwanza alafu nifundishe umma.
72:13 Qur'ani.
Twende mwalimu wangu.
Nasi tuliposikia uongofu tuliuamini.
Nasi tuliposikia uongofu tuliuamini.
Basi anayemwamini Mola wake
Basi anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala hataogopa kupunjwa wala kutwishwa dhambi za mtu mwingine.
hataogopa kupunjwa wala kutwishwa kubebeshwa dhambi za mtu mwingine.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni Qur'ani inasema anayemwamini Mwenyezi Mungu hawezi kuogopa kubebeshwa dhambi za mtu mwingine.
Dhambi
Hata alafu hebu ngoja tuendelee. Alafu akasema eti Yesu alifanywa laana. Hii hajaiona. Nisomee Qur'ani chapa ya 8 550. Hata Muhammad alifanywa laana, hii hajaiona. Usishangae, ngoja nikupe andiko. Twende mwalimu wangu.
inasema hivi, leo mnaona kuwa
Twende mwalimu wangu. Leo mnaona kuwa
hamna anayemsikiliza Muhammad
hakuna anayemsikiliza Muhammad
isipokuwa wa vijana wachache, baadhi ya watumwa na maskini,
isipokuwa vijana wachache, baadhi ya watumwa na maskini.
naye amefanywa
Naye Muhammad amefanywa
shabaha ya laana na matusi.
shabaha ya laana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii hakuiona. Sina
Hapo kidogo, hebu rudia kwenye Qur'ani hapo uliposoma. Naye Muhammad amefanya hiyo, hebu soma. Watu ngoja nakusimamisha hapa, tusitoke nje ya vitabu, tusichomeke maneno yetu.
mwenyekiti na
Dunia inatufuatilia, watu wote wana Qur'ani wanazo. Ili Muhammad amefanya. So tu hapo tuonyeshe kwenye Qur'ani. Amefanya, tuonyeshe kwenye Qur'ani.
naomba isome. Naomba hii Qur'ani kwanza. Jamani, hii ni Qur'ani sio Qur'ani. Naomba isomwe.
Leo mnaona kuwa
Sikilizeni kwa makini. Leo mnaona kuwa
hamna anayemsikiliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam
wakati ule hakuna aliyekuwa anamsikiliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa alisikilizwa tu na vijana wachache, baadhi ya watumwa maskini, naye amefanywa shabaha ya laana.
isipokuwa vijana wachache, baadhi ya watumwa masikini, naye amefanywa shabaha ya laana na matusi machafu.
Sasa hiyo ngoja mimi niendelee kufundisha.
Muhammad yuko wapi?
Na
Mbona ulitia Muhammad?
unajua,
Tunarudia tena
Sema Muhammad yupo.
naomba msimamishe muda wangu.
Alo.
Naomba msimamishe muda wangu. Ninyi naomba msimamishe muda wangu. Hii aya kwa sababu naona inawaumiza, naomba niiache. Naomba niiache hiyo aya. Na
Hebu tunaomba tusikilizane.
naomba msimamishe muda wangu. Naomba msimamishe muda wangu.
Mchungaji ataendelea. Unajua wewe ndio uliyesema huu mdahalo unaotwa na watu wenye elimu. Wewe, sisi hizi Qur'ani tunazo. Hiyo aya haijasema Muhammad, usichomeke. Alafu hiyo sio aya, hiyo ni sherehe. Sasa kama unasoma sherehe, soma sherehe. Kama neno hakuna usiweke. Hiyo sio aya kwa sababu hujataja ni aya gani. Usiharibu muhadhara, mimi nakuomba tu. Kwa hiyo tubiri,
Okay. Ulisimamisha muda.
futa maelekezo yake ili aanze upya. Wewe nenda pale, wewe nenda pale, nenda pale. Msisome maelezo ya shehe mkasema ni aya, hawa mtawapoteza. Kama maelezo semeni jamani, haya ni maelezo tu, mtu kasema.
Jamani,
Ngoja nimalize shehe, nitakupa, kwa sababu sisi hapa watu wanatufuatia. Mmeona hii? Hii inarusha dunia nzima. Hatuwezi kukubaliana nyinyi kuharibu maandiko tukaonekana sisi ni bogus. Haiwezekani. Yaani wanatazamaji wanasema Mazinge yuko pale pale, watu wanachafua yeye kaka. Haiwezekani. Kama aya imesema, imesema. Kama sherehe, sema hii ni sherehe, sio aya, ili watakaisikiza waseme yule bwana anasema sherehe, na elimu ndio inayotakiwa hapa. Na kuomba mchungaji, wachungaji wote naomba muwe makini hapa. Tunasoma maandiko ya Mwenyezi Mungu, tusije tukawapatisha watu dhambi. Mwenyekiti, maiki yako.
Jamani, ninashukuru sana Sheikh Mazinge kwa maelezo mazuri. Ninadhani ni swala zuri tu, ni wasaa ambao kwa sababu ni swala la hoja, ni vizuri pia kwa sababu ya uwasilishaji, kila mmoja anao muda wake mzuri, basi avumilie unapofika wasaha wake, kile kitu ambacho kilikuwa kimeonekana kina dosari ukitolee ufafanuzi, bwana, hiki kimekaaje? Kwa ndio maana ya mdahalo.
Jamani, nimeshamuelewa shehe kwamba ni nukuu niliyosoma ya mwisho ni ufafanuzi wa Qur'ani. Niweke hivyo. Nini maana ufafanuzi? Qur'ani hizi huwa zinafasiriwa na wanazuoni. Kwa hiyo ni elimu ya wanazuoni. Si nimeeleweka hapo? Aha. Kwa hiyo sasa hiyo nimemaliza kwamba mtu anaweza akabebeshwa dhambi za mtu mwingine.
Mwingine.
Sasa naenda kufundisha sasa. Tuendelee. Kwa nini tuzungumzie msalaba? Wakorinto wa kwanza 1:18. Jamani, huu mdahalo ni wa elimu. Kama una elimu usisogee hapa.
1:18 Wakorinto wa kwanza
Wakorinto wa kwanza 1:18.
1
Nimenukuu hapa hoja, ngoja niendelee kujibu moja baada ya nyingine. Wakorinto wa kwanza 1:18.
inasema, kwa sababu neno la msalaba
Twende. Kwa sababu neno msalaba kwa hao wanaopotea kama hawa ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo unapaswa uelewe hiyo.
Sasa ili uelewe, tunapozungumzia msalaba, sisi Wakristo tunaamini Yesu alikufa kama kafara, kwa sababu katika vitabu vya Torati sheria ilikuwa kwamba nyakati za zamani, kwenye kitabu cha Torati ilikuwa mtu anapotenda dhambi, ili asamehewe dhambi ilihitajika kafara ya mnyama. Kwa mfano, kitabu cha Walawi sura ya 4 mstari wa 27 na 28. Walikuwa anapeleka mnyama, unamchinja, anatolewa kama kafara kwa ajili ya dhambi. Kama yule mnyama ambaye alipewa Nabii Ibrahim alayhi salam wakati alikuwa anataka kumuua mtoto wake. Kwa hiyo mnyama akafa badala ya mtoto wa Ibrahimu alayhi salam. Kwa katika Torati ya Agano la Kale ilikuwa inafanyika hivyo, ili usamehewe, ili usalimike na dhambi ya kifo kwa ajili ya dhambi, ilihitajika kitu kingine cha ziada, kafara ya mnyama. Hivi ilikuwa hivyo. Naomba nipe hiyo.
Walawi inasema, na mtu awaye yote katika watu wa nchi akifanya dhambi pasipo kukusudia na kufanya neno lolote katika hayo ambayo Bwana aliwauliza wasifanye, naye akapata hatia, akijulisha hiyo dhambi yake aliyoifanya, ndipo atakapoleta mbuzi mke mwanakondoo awe matoleo yake kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya.
Walawi 4:27 hadi 28. Twende. Na mtu awaye yote katika nchi, twende. Akifanya dhambi pasipo kukusudia, twende. Ambayo Bwana aliuliza. Ndio. Akijua ametenda dhambi, twende. Ndipo atakapopeleka mbuzi awe kafara kwa ajili ya dhambi aliyoifanya. Hiyo ndio Torati, watu walikuwa wanasamehewa kwa namna hiyo.
Amen.
Hiyo ni Torati. Sasa mwalimu wangu amesoma aya kwamba katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anawaambia Mayahudi ya kwamba hawakumuua wakati wanadai kwamba tumemuua Nabii Isa.
Naam.
Ni kweli hiyo aya sipingi. Hiyo aya imeandikwa katika muktadha huu. Mayahudi walidai wamemuua Nabii Isa, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawajibu Mayahudi na kuambia kwa kudai kwao wamemuua Nabii Isa, hawakumuua wala hawakumdhuru. Ni kweli Yesu hakuuliwa na Mayahudi kwa mujibu wa maandiko. Nitawafundisha nani aliyemuua Yesu Kristo kwa ajili ya kukomboa wanadamu katika dhambi. Nitawafundisha leo. Nitawafundisha leo. Mwalimu wangu, twende Qur'an 383.
Naam. Qur'ani 383 Qur'ani 383 Qur'ani inasema
Qur'an 383. Twende. Soma hiyo. Huku mwingine akufungulia Qur'an 287.
383 inasema nimefika hapo.
Twende.
Wale waliosema Mwenyezi Mungu ametuahidia tusimwamini mtume yeyote mpaka atuletee kafara inayoteketezwa kwa moto,
Wale waliosema Mwenyezi Mungu ametuahidia tusimwamini mtume mpaka atuletee kafara. Hiyo ni Qur'an. Mwenyezi Mungu ametukataza tusiamini mtume mpaka atuletee kafara.
inayoteketezwa kwa moto.
Twende.
Waambie waliokuwajieni mitume kabla yangu kwa hoja zilizo waziwazi.
Mwenyezi Mungu anasema waliwakujieni mitume, ule mtume anasema waliwakujieni mitume kabla yangu kwa hoja zilizo waziwazi.
Kwa hayo mnayosema, basi kwa nini mnakuwa ikiwa mlikuwa kweli?
Kwa hayo mnayosema, kwa nini mliwaua?
Kwa nini mmeua ikiwa mlikuwa kweli?
Umekosea, mtaji wako umekosea.
Amen.
Kwa hiyo Mtume Muhammad anasema kuna mitume waliotangulia kabla yake walikuwa na hoja zilizo waziwazi na waliuawa. Muhammad ndiye alitakuwa. Je, Isa ni miongoni mwa waliotumwa kabla ya Muhammad? Je, Isa ni miongoni mwa waliotumwa na hoja zilizo waziwazi? Qur'an 287 tafasiri ya Farisi. Twende.
Qur'ani 2:87 inasema kwamba na hakika tulimpa Musa kitabu na tukawafuatisha mitume wengine baada yake, na tukampa Isa mwana wa Maryam hoja zilizo waziwazi, na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu.
Twende. Uhakika tukampa Musa kitabu, tukawafuatisha mitume wengine, ndio, na tukampa Isa bin Maryam hoja zilizo waziwazi, tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu. Na Muhammad anasema kuna mitume waliotangulia kabla yake walikuwa na hoja zilizo waziwazi na waliuawa. Na Nabii Isa alayhi salam, Yesu Kristo, alikuwa miongoni mwa mitume waliotumwa kabla ya Muhammad akiwa na hoja zilizo waziwazi. Swali tumuulize Allah Subhanahu wa Ta'ala katika tafsiri ya Qur'an ya Barwani, je, ni kweli Isa aliuawa? Qur'an 355. Taratibu Barwani.
355 350.
Qur'an 355. Twende.
Nimefika hapo. 355 55 nasema, na pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha na
Twende haraka tafadhali. Huku hiyo hiyo aya akufungulie Sheikh Faris. Na pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha. Sikia sasa, Qur'an imesema hawakumuua hao Mayahudi. Sasa nani aliyemuua? Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anasema pindi alipomwambia Isa, ewe Isa, hakika mimi nitakufisha. Hiyo hawakuiona. Twende.
niendelee hapo, na nitakunyanyua kwangu
Endelea hapo, aya yote hizi. Na baada ya kukufisha nitakunyanyua uje kwangu, na nitakutakasa na wale waliokufuru, na nitawaweka wale waliokufuru, wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama.
na nitakutakasa na wale waliokufuru, na nitawaweka wale waliokufuru juu ya wale walio.
Hiyo ndio maana. Sasa naomba Sheikh Farisi nipigie maelezo yake. Najua anaweza kusema kufishwa ni kusinzia, kufishwa ni kusinzia. Maana Allah katika hii aya anasema ilikuwa ni lazima Yesu afishwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha anyanyuliwe kwenda mbinguni. Na ndio maana tunaamini Yesu alikufa, akafufuka, yuko mbinguni na atakuja tena katika siku ya Kiyama. Soma twende.
Ufafanuzi yake anasema, na huko kusema kwao kuwa Bwana fulani kafasiri mutawafika nitakufisha, hakuna anayekataa.
Na huko kusema kuwa bwana fulani katafasiri mtawafika, nitakufisha. Hakuna anayekataa.
Akasema kuwa Nabii Isa hakufa.
Akasema kuwa Nabii Isa hakufa, hakuna anayekataa. Wanazuoni ila hawa ndio wanakataa.
Waislamu wa Allahu Akbar.
Wamesema takbiri. Hiyo ni Qur'an inayosomwa, sio Biblia. Sasa wanazuoni wa Kiislamu wanasema neno nitakufisha lina hakika ya kufa na hakuna anayekataa. Ila Mbogo na Sheikh Mazinge wanakuja kukataa kulingana na Qur'ani na wanazuoni wa Kiislamu. Fungulie Qur'ani 356 tafasiri ya Ahmadiyya. Qur'ani 356. Sasa atakayekuja apite katika mapito haya.
356
Labda hiyo sasa sisi Qur'ani wasipige marufuku.
inasema, kumbukeni Allah aliposema,
Kwa Biblia ufundishaji msipige. Twende. Kumbukeni hii Qur'ani, kumbukeni Allah aliposema, ewe Yesu, kwa yakini mimi ndiye mwenye kukufisha na nitakuinua kwangu.
ewe Isa, kwa yakini mimi ndiye mwenye kufisha, nitakuinua kwangu na nitakutakasa.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipe ufafanuzi wake.
Ufafanuzi wake inasema
Tuanzie pale, andika tu hapo. Soma hiyo.
kuwa Nabii amekufa Ni jambo la hakika kabisa.
Kwa kuwa Nabii Isa amekufa. Haleluya.
Kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika
Ya kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa. Lisio kwa nini?
Lisilo na kinyume.
Twende.
Na kusema amepanda
Na kusema amepaa mbinguni kama wanavyosema hawa, alipandishwa mbinguni hakufa. Na kusema alipandishwa mbinguni bila kufa sio kweli hata kidogo.
Hiyo si kweli hata
Sasa tuamini wanazuoni na Qur'ani au tuamini huyo ambaye hajawahi kufasiri kitabu? Ni nyingi mnaweza kubatiza mzingi. Zinatosha. Ni nyingi sana. Nipe Qur'ani sura ya Bakara aya 240. Nini maana ya kufishwa? Maana Allah anasema ilikuwa ni lazima mfishe Yesu ndipo aende mbinguni. Sasa nini maana ya kufishwa? Qur'ani 2:240. Twende.
Inasema na wale wanaofishwa wanaokufa Wanaokufa.
Na wale wanaofishwa rudia tena. Rudia tena.
Wanaokufa.
Wanaofishwa wanakufa. Sasa hao walio wanakataa. Unajua nini? Tuache ushiriki, sikiliza pointi. Wale wanaambia kama uthibitisho unakosekana wa kufa kwa Yesu, si tena kwa Muslim na ndio Muhammad. Lakini kama sikiliza hoja ya ukweli kwa wapi? Usione aibu kwa Yesu. Usione aibu kwa Yesu. Sasa waimba. Kwenye Qur'ani ile 150 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Yesu ni shahidi, Yesu shahidi wa hayo. Yesu shahidi wa hayo. Yesu shahidi wa hayo. Na wewe ndio angalia wenzake hapa.
Mola wangu na Ulikuwa shahidi
Mola wangu na Mola wenu. Na nilikuwa shahidi juu yao. Nilipokuwa pamoja nao. Na walipobadilisha wangu, wewe ukawa mchungaji juu yao.
Wewe shahidi ya
Ndio wale nipigie Bwana. Sikiliza, sasa Qur'ani zote. Soma Qur'ani zote. Ndio wale Qur'ani.
5:17. 5:17 inasema. Nimeelekea hapo. 5:17 inasema.
Inasema Isa anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufika mbinguni, sikuambia lolote bila yale ulioniamrisha.
Sikuambia lolote ila ulioniamrisha.
Nayo ni hayo. Kwa Mwenyezi Mungu, Mola wangu mlezi, na Mola wenu mlezi. Na nilikuwa shahidi juu yao, nilipokuwa pamoja nao. Na uliponifisha, Bwana asifiwe. Yesu mwenyewe anatambua kufika mbinguni, anamwambia Mwenyezi Mungu, uliponifisha. Na Qur'an 2:240 inasema wanaofishwa wanakufa. Wanakufa.
Sasa.
Yaani maneno ya Mwenyezi Mungu hayawezi kubadilika. Hawa alisema atakufiisha na kweli alikufa. Unasubiri wanakuja wanakataa vitabu hapa. Ndio kifupi kwa ya maisha. Kwa hiyo kwa nani?
Kwa ya kwanza
Kwa sababu ya msalaba neno la msalaba kwa hawa wanaopotea, ndio wanaopotea upuuzi.
wanaopotea ni nguvu
Lakini sisi tunaokolewa Bwana Yesu asifiwe.
ni nguvu ya Mungu.
Bwana asifiwe. Dhambi zake ni nini? Ni ndani kwa Waislamu karibuni kwa Yesu. Karibuni kwa Yesu. Hata msaidieni sana bila tatizo tu. Na tatizo kama Waislamu wale ndio tatizo. Kwa Yesu. Na wewe hapo mashaka. Hapo mashaka. Hapo ndio ukweli wa Mwenyezi Mungu. Na kueleza habari ya ukweli wa Mungu leo. Kwamba kifo cha Yesu kwa hakika, Qur'ani imekiri, Qur'ani imekubali, wanazuoni wamekubali, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo kwamba Waislamu Yesu anawapenda, anahitaji kuwaokoa. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Bali Bwana Yesu asifiwe. Waislamu, asalamu alaykum. Haya, asanteni sana. Hoja imejibiwa upande wa Wakristo baada ya kuletwa na maadili wetu kwa upande wa Kiislamu. Sasa ni zamu yako mwenyekiti. Tunaambia kwa wewe kisa mbili. Haya, karibu.
Waislamu takbir. Hebu nyosha kwa Uislamu tikisa kuja kuni kwa watu kwa au kitu kwa tatu. So kwa tatu zungusha mgongo kwa tena nasema takbir. Bado ni kitu cha sio. Hata sio kwa hapa sio kwa takbir. Kwa changu kwa kitu sema takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kanisa haleluya. Sasa shida sasa. Mungu kwa sasa. Kweli hadi leo ndio. Takbir. Tunaendelea. Bwana yetu kama tunaendelea kukumbusha. Tena. Bwana yetu tunaendelea kukumbusha. Bwana yetu sema kufa kwa Yesu ni ukombozi. Lakini kwa hiyo ni Qur'an ile sia. Anasema Yesu asema sia kwa Mungu anasema kwa Yesu ni yeye kwa hiyo ndio tunakuja kwa sababu na tunakuja sababu na Profesa Abdi Othman Mazinge. Bingwa wa hoja Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo profesa hii ndio kasema yake hii ndio profesa. Sio kwa shopping na karatasi. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi katika maisha yangu sijawahi kuona kwamba trekta inakufa alafu unaenda kuchukua spare ya kuta unafunga kwenye trekta. Trekta inatembea. Maana mimi leo huyu mchungaji anawathibitishia Wakristo wa Sabato kwamba Qur'ani ndio inathibitisha Yesu kafa. Si ndio? Ndio maana akatoa Qur'ani, akatoa mipango ya yule wachungaji wenzie. 56 Yeremia.
Kitabu cha Yeremia 56. Yeremia anasema.
Inasemaje?
Yeremia 56.
Muda kwa
56 Yeremia anasema.
Naomba waumini wa Kisabato msikilize aya hii. Yesu ni Qur'an. 56 Yeremia.
Anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Hii ni Biblia, hii ni Biblia. Mungu anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Wachungaji wao Wachungaji wao wamewapoteza.
Wamefanya nini? Mmesikia hivyo? Kwamba wachungaji wao wamepoteza kondoo. Ndio maana mtu anachukua spare ya kuta, anafunga kwenye nini? Trekta. Marko 1:14.
Marko 1:14 inasema kitabu cha Marko 1:14. Marko 1:14.
Sasa hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Msikilize, bila ndugu Yesu hiyo.
Baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya.
Yesu akaenda Galilaya.
Akihubiri habari njema akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia.
Safi. Naam.
Tubuni, tubuni na kuiamini
Injili. Wachungaji wanaambiwa watubu, waiamini Injili. Yeye haamini Injili mpaka aone list kwenye Qur'ani kichwa cha Yesu. Maana yake Injili haijasema Yesu kafa. Kwa sababu wote ilani inayotoa, kwa sababu wote wanaiamini. 20:13 Kutoka.
20:13 kitabu cha Kutoka. 20:13.
20:13 Kutoka.
20:13 Kutoka. Sawa. Usiue.
Hajasikia, hajasikia. Rudia tena.
Usiue.
Hakuna andiko kwenye Biblia Mungu anasema uweni. Sasa tuulize Waislamu na Wasabato. Tuko katika kanisa la Wasabato. Ukiua unakwenda katika uzima wa milele au unakwenda katika moto wa jehanamu? Sijasikia. Kinataka Sabato hapa ukiua unaenda katika uzima wa milele au unakwenda jehanamu? Jehanamu. Swali linalofuata. Waliomuua Yesu wanakwenda motoni au wanakwenda katika uzima wa milele? Yaani, kiburi. Wasabato waliomuua Yesu kwa kuwa wamevunja sheria wanakwenda wapi? Asante, asante kabisa Wasabato motoni. Asante. Kwa hiyo ina maana ile tendo la kuua Mungu kaikataza. Jana walikuwa na maana Yesu ni mtoto wa Mungu. Inakuwaje leo mtoto wa Mungu anauawa? Inakuwaje mtoto wa Mungu auawe? Uliza hapa. Yaani Mungu mpaka mwanae anauawa. Mungu alikuwa wapi? Leo tutauliza mpaka sisi itakufa Yesu. Ni maswali tunauliza mbele Yesu. Alithibitisha Yesu kafa. Na kuna nje baadaye. Nyinyi Waislamu na nyinyi Wasabato na nyinyi wachungaji wa Sabato. Yesu anasema 11:29. 11:29.
Rejea yangu mjifunze kwangu.
Yesu anasema chini ya yangu, mjifunze kwangu.
Kwa kuwa Yesu ni mpole na mnyenyekevu.
Okay, tunataka tujifunze kwa Yesu. Swali. Kama Yesu amesema tujifunze kwake, alafu watu wakishamuua, tunajifunza kwa nani wakati alisema tujifunze kwake sasa? Sasa tunajifunza kwa Yesu. Tunajifunza kwa Yesu. Kina dada wa Sabato, vijana wa Sabato, wachungaji wetu leo wameongezeka, tunajifunza kwa Yesu. Yesu, wanasema eti wewe kufa kwako, kuna wao wamekombolewa dhambi, unamwambiaje? Yohana 17:3.
Yohana 17:3. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe.
Rudia, rudia, rudia.
Na uzima wa milele ndio huu,
Yaani mtu anayetaka uzima wa milele, Yesu anasema ndio huu.
wakujue wewe,
Kwanza ili upate uzima wa milele, wamjue wewe Mungu wa pekee, wa kweli,
Mungu wa pekee, wa kweli, na Yesu Kristo uliyetuma.
Kwa hiyo ili mtu apate uzima wa milele, ajue kwamba Mungu mmoja na Yesu katuma. Wapi andiko Yesu kasema uzima wa milele ni mimi kufa msalabani? Wapi kasema? Ndio sababu wote wachungaji wote tunakaa siku na toeni haya hapa. Hamtoi mpaka kiyama. Mimi ndio bingwa kutoa. Hamtoi. Yuko hapa huko ndani, sijui nani anasema, sijui alikuji Qur'ani imesema, sisi hatusema haya muulize kila mama. Nataka niulize, watoto wenu wakifa, taarifa ya kufa watoto wenu mnaijua au hamjui? Wapi Yesu? Wapi mama yake Yesu? Katangaza kwenye Biblia, mwanangu Yesu kafa. Wapi? Wapi kama mtanga? Alafu baadaye nitakuulizeni tarehe. Niangalie hapo. Sio tarehe ya kifo, tarehe ya kufa watu wamwambii. Sio tarehe ya kufa, tunataka tarehe. Niangalie na hiyo. Naitaka leo niangalie tarehe. Bwana wewe mnaelewa mnaelewa? Wewe kwa sababu mnaelewa, Waislamu wananielewa. Hebu ngoja, ngoja. Hivi Yesu alishawahi kusema uongo? Mbona Yesu alishawahi kusema uongo? Tusikilize Yesu, kuna vijana ambao hapa wanasema wewe umekufa kwa ajili ya dhambi yako. Tunaomba mwambie Yesu hapa. Yesu anasema 8:24 Yohana.
8:24 kitabu cha Yohana inasema.
Sikiliza, watu wanaenda Qur'ani, tunamuuliza mwenyewe, alisema anasema, anasemaje?
Kwa hiyo naliwaambia kwamba mtakufa katika dhambi zenu.
Rudia tena, rudia tena.
Kwa hiyo naliwaambia ya kwamba
Yesu anasema kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu.
mtakufa katika dhambi zenu. Kwa sababu msiposadiki kwa mimi mtakufa katika dhambi zenu.
Bas, mtakufa wenyewe katika dhambi zenu. Umezini, hiyo dhambi unayo. Tena umezini, Yesu kishakufa, mpaka arudi, sio leo. Swali linakuja. Yaani utaalamu. Kuna watu wamekufa kabla Yesu hajafa msalabani, wale dhambi wamebeba nani wakati walishatangulia kufa? Tunataka tueleze hapa. Yesu kazaliwa, kaondoka ndani ya Yesu mbili, kabla duniani kuna watu walishakufa. Swali tunauliza, kama Yesu alikuja kufa kwa ajili ya dhambi, akaja akawafia walikuwa hai. Huoni kama Mungu anataka kupendelea? Kuna wengine walikufa kabla ya Yesu hajaja duniani, dhambi za wale atabeba nani? Tuambie hapa, inuka tuambie. Akasoma Ramani, alisoma Ramani hapa 5:53. Nisomee Ramani. Huyu kama wewe soma leo kwa 5:53. Ramani.
3:50.
5:53. Akasema tuangalie Ramani, sio Mungu. Akasema tuangalie Mungu, tuangalie Ramani. Ramani ni binadamu. Tunataka kuomba Ramani kasemaje? Alisoma leo. 53.
Mwenyezi Mungu akasema, Elisa, mimi nitakufisha.
Subiri. Akasema wewe Isa umekufa. Na kuja sasa. Kasema wewe Isa umekufa. Kasema wewe Isa nitakufisha. Future.
Yes.
Angesema wewe Isa nimekufisha. Ingekuwa tayari. Nitakufisha. Kwa mfano, Sasa unataka ile kuficha hiyo awali, ukisema toa hiyo. Kama Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, tunakuja kanisani kufanya nini? Kama Yesu kishaleta dhambi, mnakuja kufanya nini kanisani? Maana yake kama unakuja kufanya ibada, dhambi hizo mnazo. Dhambi hizo mnazo. Kwa sababu haiwezekani dhambi ishachukuliwa, alafu unahangaika na dhambi. Au tena nyingine, mchungaji, ukija hapo tuambie, tunakuja kanisani, baada ya zile kwa Yesu, tumeanzisha nyingine. Ukija hapo tuambie, hapo mmoja anajua. Akatoa haya kwenye Qur'an. Eti Mungu baada ya kufa akamtumikia kwa maisha. Mungu anamuonyesha Yesu. Nini sasa? Rudia hiyo.
Alisema
Soma hiyo.
na kwa ajili ya kusema kwao
Sikiliza hiyo inasema hapa. Mungu anasema na kwa ajili ya kusema kwao.
sisi tunakuwa sisi bwana wa mtume wa Mungu, bali hawakumuua
Sikiliza, aya inakataa hai hawakumuua wala hawakumsulubu.
wala hawakumsulubu, bali walibadilisha mtu mwingine wakamdai Isa.
Maliza, maliza. Maliza, maliza.
Na kwa hakika wale wote katika hakika ya Mungu Isa wamo katika shaka na wale wote wakauawa.
Safi. Safi.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili. Na kuogopa Mungu Isa.
Safi. Safi.
Hivyo wao wanafuata laana tu. Lakini hawakumuua.
Kama hawakumuua, maana yake hajamuua. Sawa.
Bwana asifiwe. Amen. Kwanza huyu nataka nikatae Sheikh Mazinge kwa sababu gani? Tangu jana anasema yeye ndio mwalimu wa Wasabato wote duniani. Sisi hatuwezi kuwa na mwalimu asiyekuwa na elimu. Qur'ani 2:104.
Nasema
Alafu sasa mimi nilinganishe yeye na mimi. Nani anafaa kumfundisha mwenzake?
enyi mlioamini,
Qur'ani 2:104. Naomba nisomee.
enyi mlioamini, msiseme la ilaha, bali semeni zina.
Twende. Soma ufafanuzi wake.
Kwa anasema Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume la ilaha, yaani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri,
Nipe. Waislamu walikuwa wakati mwingine wanamwambia Mtume, twende. Yaani wewe Mtume ukituchunga, kwanza Mtume alikuwa mchungaji na akatoa andiko eti mchungaji wa mchungaji, lakini hapa Mtume alikuwa mchungaji. Ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wafuasi wake walimwambia, ewe Mtume, utuchunge sisi Waislamu kama mchungaji bora.
anayechunga wanyama wake, kwani sisi ni wajinga, hatujui wala maslahi.
Twende. Kwani sisi Waislamu, walimwambia sisi wajinga, hatujui madhara wala maslahi, hawaelewi. Sasa Wakristo wako namna gani? Qur'an 5:82.
5:82 Qur'an.
Nataka tuwaeleze Wakristo watu wa ahli kitab, watu waliosoma kitabu wa Kristo. Qur'an 5:82.
5:82 Qur'an inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kwa watu wengine ni Mayahudi na wale wasiokuwa na kitabu.
Twende. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kwa Waislamu. Ndio, ni wale Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu. Twende.
Utawaona walio karibu na
Utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu.
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Kwa sababu gani?
Hayo ni kwa sababu miongoni mwao wanavyuoni na wacha Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari wakijua haki.
Kwa sababu hao Wakristo, kwa Wakristo kuna wanavyuoni wanaomcha Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu bali ukiingia. Wewe mwenyekiti usio mwalimu, tulia sindano ingie. Unajua wewe ukitaka sindano ndio unapona. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Waislamu wanamwambia Mtume sisi hatujui, lakini Qur'an inasema kwa Wakristo kuna wanazuoni, kuna wanaomcha Mwenyezi Mungu, ndio maana leo tunawafundisha Yesu anawahitaji. Kwa hiyo na twende sasa. Leo amesikilizia Biblia sana kwenye Qur'ani. Sasa twende katika Biblia. Kwanza, je, Yesu alijua atakufa wakati angali hai? Qur'ani 19:33.
Qur'ani 19:33.
Na naomba mwenyekiti ile wanipigia kelele. Tafadhali, wanyamaze. Haya, endelea mama.
19:33 Qur'ani inasema 19:33
33 twende. Huku ukiandaa Mathayo 16.
inasema na amani iko juu yangu,
Twende. Nabii Isa alipozaliwa, muujiza wa kwanza kwa mujibu wa Qur'ani, alizungumza akiwa mtoto mchanga, akasema maneno haya, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
amani iko siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Haya maneno ya Yesu ndani ya Qur'ani. Amesema nimezaliwa, ipo siku nitakufa na nitafufuliwa. Alafu hapa kwambia wakati ujao, nitawaambia nini wakati ujao Yesu atafanya nini? Nitawaambia kwa mujibu wa Biblia na Qur'ani. Kama wakati ujao atashuka mbinguni aje, basi mimi nitasilimu leo. Nitasilimu leo. Leo Mathayo 16. Mathayo 16:21.
21 inasema tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba impasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa.
Injili inasemaje? Twende. Tangu wakati huo Yesu alianza kuambia wanafunzi wake ya kwamba imenipasa kwenda Yerusalemu, nitaenda kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya Qur'ani Yesu anatabiri kifo, ndani ya Injili Yesu anatabiri kifo.
Amen.
Je, kweli alienda kufa? Tumfuatilie Yohana 7:30. Twende hiyo. Yohana 7:30.
Yohana 7:30 inasema 7:30 inasema basi wakatafuta kumkamata, lakini hakuna mtu aliyenyosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu wakati wake ilikuwa bado.
Twende hapo mwana. Nipe. Basi wakatafuta kumkamata Yesu, lakini hakuna mtu aliyeweza kunyosha mkono wake. Kwa nini? Kwa sababu wakati wake ulikuwa bado. Swali, je, Yesu wakati ulifika ukakamatwa? Mathayo 26. Twende.
Mathayo 26 27 hadi inasema kisha akawachia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa, mpumzike, tazama saa imekaribia, Mwana wa Adamu
Mathayo 26 45 hadi 48. Twende mwalimu wangu. Kisha Yesu akawaachia wanafunzi wake, akawaambia, laleni sasa, pumzike. Tazama saa imekaribia. Kumbuka kule wakati ulikuwa bado, hapa saa inakaribia.
Mwana wa Adamu atatiwa katika mikono ya
Yesu anaenda kutiwa katika mikono ya wenye dhambi. Twende mpaka 48 inasema.
Ondokeni twende zetu, tazama yule aliyenisaliti anakaribia.
Twende.
Basi alipokuwa katika kusema, Yuda mmoja wa thenashara akaja, pamoja naye kundi kubwa lenye panga na marungu.
Yesu alipokuwa kwenye kusema, Wakati Yesu ananena, wakati watu walikuwa na mapanga na marungu, wametoka kwa wakuu na viongozi wa Kiyahudi.
Wametoka wakuu wa walimwambia kumsaliti, mkono wake ishara akisema, atakayembusu huyu ndiye.
Twende. Twende. Nitakayembusu huyo ndiye.
Mara akamwendea Yesu akasema, salamu Rabi, akambusu.
Ndio. Twende.
Yesu akamwambia, rafiki, ufalme ulio njia.
Ndio. Twende.
Wakaenda wanyosha mikono yao wakamkamata Yesu.
Wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu. Hapo Yesu amekamatwa.
Sasa
Hapo Yesu amekamata. Je, alikamatwa akaachiliwa? Luka 23:39. Sasa tembea kwenye maandiko ya Biblia.
23:30 inasema kwamba na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alijulikana akisema, je, wewe si Kristo?
23:39 hadi 42. Twende. Na mmoja wale wahalifu. Kuna mhalifu mmoja alikuwa ametundikwa msalabani. Akamwambia Yesu, Yesu aliwekwa katikati, wakati aliwekwa msalabani huku kulikuwa na mwingine aliwekwa huku, wahalifu waliokuwa wamefanya makosa. Huyu mhalifu mmoja anamwambia Yesu, je, wewe si Kristo?
Okoe nafsi yako na sisi.
Jiponye basi nafsi yako na sisi tuokoe.
Lakini yule wa pili alijibu wewe uogopi Mungu, nawe katika hukumu hiyo, naye ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lililobaya.
Lakini wa pili akajibu akasema, wewe uogope hata Mungu. Twende. Twende. Endelea. Bali huyu hakutenda lolote baya.
Kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia ufalme wako.
Akamwambia, Yesu, Yesu alikuwa msalabani, Yesu nikumbuke utakapokuja.
Twende.
Yesu akamwambia, amina amina nakwambia leo, utakuwa pamoja nami peponi.
Yesu akamwambia, amini nakwambia hivi leo utakuwa pamoja nami peponi. Endelea.
Hapo ilikuwa yapata saa 6.
Ilikuwa yapata kukawa giza juu ya nchi.
Kukawa giza juu ya nchi hata saa 9.
Endelea mpaka 2.
Jua ile 42 imeshafika.
Umeshafika. Basi kwa kuendelea kufuatilia. Kwa nini? Bado kaka. Ah, okay. Najua hawa kuna kitu kama hapa. Mimi kabisa. Tuendelee na mwanzo.
Naam.
Tuendelee na mwanzo. Na ukisoma kifupi kwamba ukisoma hiyo aya ipo pale nyuma maelezo yote inasema pale ifikia kwa Yesu akiwa msalabani pale wale wanaenda kumwambia utakuwa pamoja nami leo peponi. Yesu anasema kwamba akasema Eloi Eloi lama sabachthani, ile andiko anaijua maana alisoma. Yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Maandiko anasema kwamba kisha Yesu akaitoa roho. Nini maana ya kuitoa roho? Naomba tusome kitabu cha Yakobo 2:26. Yakobo 2:26.
Yakobo 26 Yakobo inasema kwamba Biblia inasema waona kwamba imani itendayo kazi pamoja na matendo yake.
Twende. Waona kwamba Yakobo 2:26.
26 inasema maana kama vile mwili pasipo roho.
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa. Kwa Yesu alitoa roho, mwili pasipo roho, Yesu akafa msalabani. Hiyo hawakuiona. Mwalimu, kwa nini Yesu alikufa? Wamesema kwamba aliyekufa msalabani amelaaniwa. Na uzuri alisoma kitabu cha Galatia 3, akakiri kabisa kwamba alifanywa laana kwa ajili ya wengine. Na mimi niliposoma awamu ya kwanza nikamwambia hata wanachuoni wa Kiislamu anasema Muhammad alifanywa laana kwa ajili ya Waislamu. Lakini hiyo hakuiona. Sasa mwalimu, soma Galatia 3:13 hadi 14. Kwa nini Yesu alikufa msalabani? Kwa nini?
Inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Maana imeandikwa, Mungu kila mtu angukaye juu ya mti, ili kwamba laana ya Ibrahimu imfikie.
Maana imeandikwa, twende. Nyingi sana hizo. Asante sana. Kwa hiyo akafanywa laana kwa ajili yetu ili atukomboe. Na ni kweli arudi pale kwamba hakuna watu waliomuua Yesu. Kwa mujibu wa Qur'an, Allah ndiye alisema nitakuua kisha nitakunyanyua. Ndio sasa hapa anasema sasa kama nimuua, ni vile hata usiue. Na ukisoma Qur'an 3:1 inasema, inasema na nafsi yoyote haiwezi kufa ila kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'an inasema. Sasa Yesu akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa tujiulize. Tujiulize. Na ukitaka kufundisha zaidi Yohana 3:16 kwenda haraka.
Yohana 3:16.
Nisomee.
Yohana 3:16.
Soma tu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu anayemwamini asipotee, awe na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa
Mungu katika Qur'an anamwambia Yesu, nitakuua ili ulimwengu uokolewe. Bwana asifiwe.
milele.
Sasa akafa kwa ajili ya dhambi zetu sisi. Tena Waislamu wao wana dhambi. Wala tuchunguze Qur'an, Qur'an 47:19.
47:19 Qur'an.
Tupe hiyo mwalimu wangu.
47:19 Qur'an inasema jua ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Jua ya kwamba hakuna abudiye kwa haki ya Mwenyezi Mungu.
Naomba maghfira kwa dhambi zako
Na Muhammad anasema, anaambiwa omba maghfira kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, na Mwenyezi Mungu anajua mahali penu pa kwenda na kurudi.
Tumalizia haya. Na Mwenyezi Mungu anajua mahali pa kwenda. Kwa Muhammad anaambiwa omba msamaha kwa dhambi zako na kwa dhambi za Waislamu wanaume na kwa dhambi za Waislamu wanawake, na kwa sababu wana dhambi Mwenyezi Mungu anajua pa kwenda wenye dhambi. Pa kwenda wenye dhambi ni wapi? Qur'an 19:70-71. Twende hiyo.
19:71 inasema ya kwamba tena hakika sisi tunawafahamu wanaostahili zaidi ya kuunguzwa humo, wala hakuna yeyote ninyi ila ni mwenye kuingia jehanamu kwa ajili ya Mola wako uliokwisha kuhukumiwa.
Qur'an 19:70-71. Twende. Hakika sisi tunawafahamu wanaostahili zaidi kuunguzwa humo, wala hakuna yeyote katika ninyi ila ni mwenye kuingia jehanamu. Tena ni kusudi la Mola wako limekwisha kuhukumiwa. Kwa Yesu akafa akafufuka, na Qur'an inasema atarudi tena. Qur'an 43:61.
43:61 Qur'an.
Baada ya kufufuka yuko mbinguni atarudi. Sasa wanasema atarudi afe. Hakuna andiko linasema Yesu atarudi afe, halipo. Soma.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kukaribia.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama ya kwamba kinaanza kutukaribia.
Msifanyie shaka na ifuateni.
Msifanyie shaka. Kwa hiyo Yesu ni alama ya kiyama kwamba anakuja siku ya kiyama.
Hii ndiyo
Nisomee hadithi Sahih Bukhari ukurasa wa 456 na 457, hadithi namba 2222.
anasema Abu Huraira, anasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na hapa kwa yule ambaye nafsi yake mkononi mwake imekaribia kuteremkia Ibn Maryam kama mwenye kuhukumu na mwadilifu, atavunja msalaba na ataua nguruwe.
Twende, anasema Abu Huraira, anasema mtume wa Mwenyezi Mungu, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu mkononi mwake amekaribia kuteremkieni Ibn Maryam. Yesu atakuja kama mwenye kuhukumu na kwa uadilifu, atavunja misalaba na ataua nguruwe. Bwana asifiwe. Qur'an inasema Yesu atakuja.
Amen.
Hadithi ya Bwana Mtume katika Sahih Bukhari inasema Yesu anapokuja haji kufa, anakuja kuhukumu ulimwengu na wenye dhambi waliokataa kama Waislamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waislamu karibuni kwa Yesu anawapenda.